Bwana, mchezo umetamatika na Young Africans wamepoteza tena katika uwanja huu wa Highland Estates. Niko na mchambuzi David Kampista. Bwana Kampista, mambo kwema?
Fresh inakuwaje? Pole.
Hapana, mimi hainihusu.
Ah, sawa bana.
Bwana, mchezo umetamatika na Ihefu kwa mara nyingine wameendeleza ubabe wao dhidi ya Young Africans katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa namna ambavyo uliutazama mchezo, unadhani Ihefu walikuwa bora wapi na Yanga walikuwa wapi mpaka wakapoteza mchezo huu?
Kwanza tuwapongeze sana Ihefu, wanaonekana kufanya homework yao vizuri na ni kama walikuwa wamewastadi. Namzungumzia kocha Zuberi Katwila. Alishaandaa plani yake vizuri namna ya kuikabili Yanga ambayo kiuhalisia kwa msimu huu imeonekana kuwa bora, na sio msimu huu tu, hata misimu miwili iliyopita kwenye football ya Tanzania. Ukizungumzia klabu bora kabisa nchini unazungumzia Young Africans. Matokeo yake ambayo wameendelea kuyapata kwenye michuano hata ya kimataifa, kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kuwa mabingwa back to back kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara kwa misimu hiyo miwili mfululizo, naweza kusema kwamba hiyo inadhihirisha kwamba Young Africans ni klabu ambayo pindi unapokwenda kucheza nayo, maana yake unapaswa kuwa na tahadhari za hali ya juu. Lakini naweza kusema kwamba Zuberi Katwila amenufaika na vijana wake, na pengine sijui ni overthinking ya kocha Angel Gamondi, ama niseme kwamba kulikuwa na sababu za msingi ambazo zilipelekea afanye maamuzi ambayo binafsi yalinifanya nishtuke nilipoiona lineup ya kwanza. Kikosi cha ushindi cha Young Africans huwa kinakuwa na mabadiliko, lakini sio makubwa kwa kiasi ambacho nimeshuhudia leo. Leo yani kwenye maeneo mengi sasa unaona kulikuwa na rotation. Tunasema yes, timu bora ni ile ambayo inakuwa na rotation ambayo haiwezi kuathiri mwenendo ama performance ya timu. Lakini ukitazama Young Africans leo kwa asilimia kubwa unaona kama kocha sijui nini alikuwa anakifikiria, sijui alikuwa fahamu aina ya mechi ambayo alikuwa anakutana nayo, kwa sababu historia ni mgeni, lakini naamini aliambiwa kwamba hii ndio timu ambayo ilisitisha unbeaten msimu uliopita. So if you have squad ama timu ambayo ni ya kwanza A list yako, unapaswa kuichukulia hiyo mechi kwa ukubwa huo pasipo kutengeneza majaribio, kwa sababu tayari umeonyesha kwamba kwenye mechi kadhaa unafanya rotation. Lakini rotation ya leo mimi naamini hata mashabiki wa Young Africans labda kwa sababu maybe wangepata matokeo, labda kocha angepongezwa, lakini kiuhalisia kuanza na Skudu ambaye bado hajarejea kwenye ubora wake tangu aumie, kuanza na Sure Boy ambaye amekuwa apart I mean playing time, the same same kwa Zawadi Mauya kuanza kwenye eneo la kiungo, Mwamnyeto ambaye ametoka kwenye issue za kifamilia ameanza kurejea taratibu, sio issue sana, lakini huyo amekuwa na ubora wake, tumemuona kwenye mechi nyingi, sio issue. Hao Sure Boy na Mudathiri jikoni kabisa, unakwenda kuanzisha wachezaji ambao hawajakuwa kwenye trend ya kucheza mara kwa mara na kucatch up na wengine, imekuwa ni changamoto. Unawaacha wachezaji wengi. Usisahau Lomalisa hakuwepo leo, kulia hakuwepo, Yao Yao alianza Kibwana ambaye na yeye umekuwa umpi nafasi ya kucheza mara kwa mara. Automatically lazima uadhibiwe tu. Yaani ukutana na timu ambayo ni serious na imejipanga vizuri, wewe kumwacha Aucho, Max Nzengeli, Aziz Ki, Mudathiri ambaye ndio amekuwa regular kwako, Yao Yao, my friend, lazima kama utakutana na watu wenye mpango mkakati mzuri utaadhibiwa. Kwa hiyo wakati nampongeza Zuberi Katwila kwenye plani yake kufanya vizuri leo, lakini pia ninamuuliza, nina maswali kwa kocha Angel Gamondi, nini kilisababisha awe na rotation ya ukubwa kiasi kile? Kwa sababu unajua timu ikishajipata ni timu ambayo unajua wachezaji wanaelewana fulani na fulani, positioning, vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba pongezi kwa Ihefu kwa kufanya vizuri na kuendeleza heshima ambayo wameitengeneza tangu msimu uliopita, lakini naweza kusema Gamondi amemjaribu Bwana Mungu wake. Anasema kwamba vitabu vitakatifu vinasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Amejaribu, amekipata. Sasa leo story inabadilika, pira nzuri ama namna ya
Kwa baada ya kutangaza kile kikosi kwamba starting lineup ya Yanga ni hii na Ihefu akatoa lineup yao, ukiangalia zile comment za mashabiki ni kama wengi walikuwa na imani na kile kikosi ambacho kilianza, kwa sababu ilionekana wengi wakitakia heri, lakini pia wakisema kwamba Master Gamondi, master wa rotation, lakini matokeo yameenda ndivyo sivyo kama ambavyo wengi walitarajia. Unadhani labda ni kitu gani hasa ambacho watakuwa nacho mashabiki baada ya matokeo ya leo?
Wata complain tu, watampa heshima kwa sababu yes, kaipeleka timu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika.
Performance imekuwa ni nzuri kwa mechi nyingi tangu msimu umeanza. Timu imekuwa ikicheza vizuri kwa michezo mingi. Lakini kwenye mpira hakuna kinachotosha yani kwenye mpira wa miguu watu huwa waridhiki. Yani lazima kila siku yani unatoa kitu kizuri tu. Mashabiki wao wanachohitaji ni performance, wanahitaji matokeo mazuri, sio? Paul Pogba juzi kati alikuwa anafanya mahojiano na moja ya kituo cha nafikiri cha Al Jazeera. Aliulizwa swali kwamba unakosolewa kwamba ni wewe ni mchezaji ambaye unaonekana kuridhika ilhali una kipaji chako. Akasema no, kwenye football kila siku kwako ni mpya, kwa sababu unaweza ukafanya vizuri leo, watu kesho tu wakakusahau kabisa. Kwa hiyo you have to prove kila siku, yani uwape watu kilicho bora, kwa sababu kwenye football watu hawaridhiki. Kwa Gamondi kuipeleka timu hatua ya makundi klabu bingwa haitoshi pekee, kuipa sijui performance timu icheze vizuri pira biriani haitoshi, watu furahi, wata question tena. Kuna mazingira ya kupoteza mchezo, watu wanaweza kukuelewa, lakini kuna mazingira ambayo sasa, haya ndio maswali kwa mfano mimi nimeyaleta, kwa nini kumekuwa na rotation kubwa kwenye uti wa mgongo wa club? Yani mimi akinijibu hapo naweza nikawa na utetezi kwa Gamondi nikijua kwamba either Aucho alikuwa haiko fit, either Max Nzengeli hakuwa fit, Mudathiri hakuwa fit, sijui yote nikipata majibu maybe naweza kwa, lakini baadaye aliingia.
Kwenye press conference alisema kwamba watu watarajie mabadiliko makubwa kwa sababu ya ratiba jinsi ambavyo imewabana, na ukumbuke wakitoka hapa wanaenda mkoani Mwanza kucheza dhidi ya Geita Gold na hizi mechi ambazo wametoka kucheza hivi karibuni. Alisema kwamba kutokana na zile mechi na ile fatiki ambayo wapo nayo, alisema kwamba mabadiliko kama hayo ni kitu ambacho hakiepukiki. Kwa hiyo kwa upande wako hii pekee inatosha kukujibia swali lako?
To me no, big no. Simba na Yanga, mimi hata issue nimesikia sijui Simba naomba sijui mechi na Singida Fountain Gate ya Irisho. Hizi timu zinasafiri vizuri, yani watu wanapanda ndege wanakwenda huko. Mimi si yani mimi si hicho, mimi huwezi kuniambia kitu kama hicho. Mimi siwezi kumuelewa. Kwa sababu mwisho wa siku ukipoteza ile trend yako inaweza kukuchukua muda pia kurejea. Sawa, ni timu kubwa inaweza kurejea kwenye mchezo unaofuata, lakini tayari umedondosha alama. Nini unaamini kitu gani? Ukienda kwa Geita, amini huko, amini Mwanza na kwenyewe ukapoteza, utafanya rotation kwenye mechi inayofuata tena? No. Issue ni kwamba plani leo haijaenda vizuri, inawezekana alifikiria vingine. Hata Pep Guardiola huwa anakosea by the way, ni kocha mkubwa. Lakini mwisho wa siku haizuii sisi kuhoji kwa nini Pep Guardiola amepoteza. Kwa nini Gamondi leo amefanya rotation kubwa kiasi hicho? Lazima tuulize tupate majibu, lakini majibu anayonipa nisiporidhika, mimi nita question coach, namwambia kocha no. Kama hakukuwa na hoja za msingi kufanya rotation kubwa kiasi hicho, ni sometimes mtu anaweza kusema kwamba umempuuza mpinzani. So to me bado issue ya rotation, kuna timu hizi zinasafiri leo, kesho zinatwanga, sijui nani hao kina Ihefu hao sijui wa Mashujaa wanatwanga, kesho wanatoka na kwenda uso wa kima. Wewe unapanda mwewe unakuja unacheza, afu unasema kwamba unaomba rotation. Rotation ya nini? Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo swali kama hilo bado kwako ni kizungumkuti kwa rotation aliyofanya kwa Gamondi. Basi tuangalie kwa upande wa mechi zijazo, labda kitu gani kiboreshwe zaidi ili waweze kupata matokeo kama ambavyo walikuwa wameyazoea. Wao wanasema kwamba walizoea kula raha.
Arejee kwenye, yani kupoteza kwenye football ni jambo la kawaida lipo. Lakini unapopoteza maswali lazima yatakuja. Kwa hiyo lazima yajibu kwa kufanya masahihisho na kuja kuonyesha, na naamini sidhani kama atafanya rotation kubwa kama ambavyo ameifanya leo. Na rotation unakuwa kama umtendee haki. Yani mtu kama Sure Boy, Mauya, no, yani unajua timu pale nani kwenye jikoni, yani kwenye kiungo ndio msingi. Ukishacheza na pale man ni changamoto. Kwa hiyo kwangu naweza kusema kwamba nafikiri ameondoka na somo coach na amejifunza, hata sahihisha. Sidhani timu kubwa huwa haipotezi mara mbili yani, najua ameshaondoka na jambo hapo. Amewakera mashabiki wa Young Africans wengine wamesafiri kutoka wapi wakiamini kwamba timu yao iko A-list yao iko namna hii. Kwa hiyo Gamondi ndo ameanza leo safari sasa ya maisha, ameanza kuona chungu ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Bwana, tumalizie na hii ya Simba. Kesho wana mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison. Mashabiki wamekuwa wakisema kwamba matokeo wanapata ila pira biriani hawalioni. Tupate neno kutoka kwako.
Kwanza leo amepata nguvu baada ya timu tunayo inasibisha kwamba inacheza soka zuri imepoteza. Simba wamesimamia msingi kwamba they need to win kila game ambayo mwisho wa siku itawafanya wawe machampioni. Wanasema kama kucheza mpira mzuri tushacheza sana. Tunachohitaji sasa hivi, msimu uliopita tumecheza vizuri, tulifunga mabao mengi na mwisho wa siku walichukua ubingwa Young Africans. So Simba kwao nadhani leo ni push factor kwa wao kwamba Hata mashabiki watakwenda kwenye uwanja wa Sokoine wakiamini kwamba okay, pressure kwa kocha isiwe ni kucheza vizuri, bali tupate matokeo tumkimbie mtani. That's all.
Bwana, shukrani sana.